Sema hivi, uzinzi siyo dhambi, isipokuwa uzinzi ni makosa, kwa sababu pana tofauti kati ya dhambi na makosa. Ni nini ninachomaanisha? Biblia inaongea kuhusiana kuwa kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi isiyokuwa ya mauti. Kwa sababu kosa huwa linasamehewa, lakini dhambi kama dhambi, dhambi haiwezi kusamehewa. Ndio maana unakuta mara nyingi sana wengi wamefungiwa kwenye kongwa hilo, na mtu ndiyo aliwahi kufanya dhambi, au niseme hivyo, aliwahi kukosea kwa sababu ya uzinifu, aliwahi kufanya uzinifu kwa sababu kumbuka tuko duniani. Kwa sababu ndio maana unaona dhambi hii ya nini? Dhambi ya uzinifu au dhambi ya uzinzi au makosa haya ya uzinzi. Ndio maana nimesema hapo lazima uweze kutofautisha kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi isiyo ya mauti. Na mtu amekosea, amechemka mara moja tu. Yani mtu ndo hivyo yani. Maana nimekuambia kuwa tuko duniani, tusipretend kama tuko mbinguni.
Nisikilize we mwana wa shetani, umeongea bila evidence ya Biblia, nami ninakuletea haya hayo maandiko uliokuwa unayatamka tu kwa maneno, maana ulijua yanakufunga, kwa sababu umetumwa kabisa kutoka kwenye kiti cha enzi cha shetani kwa ajili ya kuja kupotosha ukweli wa Biblia. Lakini sikiliza, tupo walinzi, tupo walinzi, tupo walinzi, tupo walinzi ambao hatujalala, ambao tuko tayari mtuburute mahakamani. Sio kutuburuta mahakamani tu, tumezisacrifice nafsi zetu kwa Mungu, tumeziuza nafsi zetu kwa Mungu kama mlivyoziuza nafsi zenu kwa shetani, vivyo vivyo nasi tumeziuza nafsi zetu kwa Mungu, ya kuwa tutasimamia neno la Mungu, tutasimamia kweli ya Mungu, tutasimamia haki, utu na ubinadamu. Dhambi itaitwa dhambi, haitapakwa mafuta na kuitwa eti ni kakosa, ni kosa. Haitaitwa, haitapewa tafsida yoyote. Dhambi tutaionyesha kuwa ni dhambi. Ewe joka, mwana wa joka, nami nitakwenda kukusomea katika kile kitabu ulichopita kama racharasha ulichorashiarashia, ambayo ni Wakorintho wa kwanza na ile sura ya 6. Anasema hivi: ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Yeye atendaye dhambi, afanyaye zinaa hutenda dhambi. Hakuna mahali imeandikwa hatendaye kosa, yani atendaye kosa, yani yeye anafanya ni dhambi kwa sababu iko juu ya mwili wake. We pepo wewe, we joka, mwana wa joka, kwa sababu umejipambanua kama shetani, umejipambanua kama joka, mwana wa joka, nami ninakujia kwa nyundo ya neno la Mungu na kuponda likichwa lako na kuambia rudi nyuma shetani, kweli umefeli, kajipange upya. Kweli umefeli, umefeli. Hii ni dhambi ambayo inatakiwa kukimbiwa, kwa sababu ni kitu ambacho unafanya juu ya mwili wako.
Na dhambi iliyo ya mauti ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Dhambi zote na kufuru zote watakazokufuru wanadamu watasamehewa, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, dhambi hii haina msamaha hata milele.
Na umesema hivi, dhambi kuu ni kumwasi Roho Mtakatifu. Nisikilize ewe joka, mwana wa joka, Isaya Benson, ewe joka Isaya Benson Mwakilembe, nisikilize. Ni hapo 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 chini, ninashuka hapo hapo mstari wa 19. Umesema dhambi kuu ni nini? Ni kumkosea Roho Mtakatifu, ni kumwasi Roho Mtakatifu. Nisikilize, anasema hivi 19, anasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu? Au hamjui ya kuwa miili yenu, yani mwili wangu huu, ni hekalu la Roho Mtakatifu? Sasa sikiliza, nakuuliza hili swali, inaonyesha Hivi ndivyo mnavyofanyaga. Ni kwamba mwili wangu mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Kwa hiyo mimi kufanya dhambi ya uzinzi ni sawasawa na kuzini madhabahuni kanisani. Ni sawa na kuzini kanisani ambapo kiti cha enzi cha Mungu ndipo kilipo. Ndivyo ilivyo dhambi ya zinaa, kwa sababu kama Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu, mimi nikaenda kuzini, na Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, kuna kufuru iliyo kuu zaidi ya kuzini kanisani? Au kwa sababu mmezoea kuzini madhabahuni, mmezoea kufanya uzinzi mpaka madhabahuni, mnadhani labda hicho, au mnadhani mnajificha mnapofanya hayo? Mnadhani hamjulikani mnapozini mpaka madhabahuni ili mpate watu wawe wengi? Mnapofanya huo shetani wenu, mnadhani hiyo haijulikani? Kuna dhambi iliyo kuu, yaani hata malaya mwenyewe anayejiuza hawezi kwenda kuzini kanisani, hawezi kwenda kulala na mwanamke kanisani, na mwanamke au na mwanaume kanisani, hawezi kwenda kuzini, hawezi. Wanaheshimu kanisa kwamba hapa ni mahali pa ibada, hapa ni mahali ambapo Mungu anaishi. Hawezi kufanya hicho kitu. Wewe unayejiita mwana wa Mungu unasema zinaa sio dhambi, ila dhambi ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu uzini, yani yeye wako ndani yake, uharibu nyumba yake, ufanyie uzinzi nyumba yake, alafu hapo hujamkufuru. Dhambi kuu, huendi jehanamu. Dhambi kuu hata hujaeleza kosa ni nini na dhambi ni nini na adhabu ya kosa ni nini na adhabu ya dhambi ni nini. Sikiliza, tupo walinzi, tupo walinzi, hatujafa bado. Mtamfunga Mbarikiwa, mtamuua Mbarikiwa, tupo vifaranga. Mtamuondoa mama kuku, vifaranga tupo. Ukweli utaitwa ukweli, dhambi itaitwa dhambi, na zinaa itaitwa zinaa, na dhambi itaitwa dhambi hivyo hivyo, haitapakwa mafuta hata kidogo. Yaani mmetumwa kwa ajili ya kupunguza makali ya neno la Mungu, ili hata mtu anapofanya ajue ni kosa tu ambalo yani anatakiwa hata kujutia sana, ambalo ni kosa tu, inatakiwa tu yaani wewe zini, utaanguka mara 7 alafu utainuka. Mimi nataka niseme hivi, dhambi ya zinaa haijawahi kumwacha mtu salama. Ni dhambi ambayo Biblia inasema azinie hana akili kabisa, kwa sababu anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Sasa kama dhambi ya zinaa sio dhambi, ni kosa, ila dhambi ni kuua au ni nini? Dhambi ni kuua. Kama dhambi ni kuua, basi hata anayejiua, hata kisheria, katika sheria za duniani humu, anakuwa amefanya kosa na anashtakiwa. Ulikuwa unafanya jaribio la kujiua, ukanusurika, ukafumaniwa, unaenda kushtakiwa kwa kesi ya kujaribu. Yani Modesta alikuwa anajaribu kumuua Modesta. Sasa vipi wewe kwa Mungu? Yani sasa vipi kwa Mungu? Wewe ambaye unakuwa umeua mwili wako, kwa sababu unapozini sio unaangamiza tu nafsi yako, unaangamiza nafsi na mwili wako. Vyote vitakufa, vyote vitakufa. Na yeyote yule unayefanya dhambi yoyote, Biblia inasema afanyaye dhambi ni wa Ibilisi. Afanyaye dhambi ni wa Ibilisi. Nami nimekusomea hapa, zinaa ni dhambi. Ndio maana kamekwepa kaka shetani, kamekwepa kusoma hilo neno, kamekwepa kusoma hiyo Wakorintho, kamekwepa hapo kusoma kwamba ikimbieni zinaa, kwa sababu dhambi zote mnafanya nje ya mwili wenu, lakini zinaa mnafanya dhambi juu ya mwili wako. Ikimbie hiyo. Kwa kuwa umeshindwa Usitake kuonyesha kwamba Mungu hawezi. Zinaa ni kakosa, sio dhambi. Kwa hiyo yani unapokuwa ni unaifanya ni usikae. Sikiza nikwambie wewe. Mimi ninaijua zinaa. Mimi nilikuwa mzinzi. Hayo unayoyaeleza hizo ni lashalasha ya makosa ya uzinzi, kwamba ukakosa amani, ukaanza kuona Mungu amenikataa sijui na nini nina no. Yani hizo ni lashalasha za uzinzi, za zinaa. Ukishafanya zinaa, kwanza unaanza kujichukia wewe mwenyewe. Yani nadhiri yako inakwambia umetenda dhambi, na hakuna utofauti wa dhambi na kosa, na hakuna utofauti wa adhabu ambayo eti Mungu ameandika katika Biblia kwamba hizi ni adhabu za dhambi, hizi ni adhabu za dhambi, na hizi ni adhabu za makosa. Hakuna. Au kosa likaitwa sio dhambi. Hakuna kitu kama hicho. Wewe joka, mwana wa joka, hakuna utofauti kati ya kosa na dhambi. Walipomkosea Mungu katika Biblia hii, yeyote yule alipomkosea Mungu, iwe ni kwa zinaa au kwa kosa lolote lile, iliitwa kuwa ni dhambi moja kwa moja. Kosa lolote utakalolifanya, kwa sababu umeongea vema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo litakaloiangamiza nafsi yake. Unapofanya uzinzi, haufanyi dhambi ya kuangamiza mwili wako tu, bali unafanya dhambi itakayoangamiza mpaka nafsi yako milele na milele yote. Na ndio maana ukishaifanya tu unaanza kujiona kwamba unapofanya utajisikia vizuri muda ule, ila baada ya kuifanya, utakapotengana na yule uliyefanya naye, utaanza kujiona mimi ni wahovyo sana. Ndivyo ilivyo, ndivyo yaani hayo ndio madhara ya uzinzi. Utakapozini tu, unavyozini pale unaona yani mimi niko peke yangu duniani, yani duniani hakuna kama mimi. Lakini ukishamaliza unaanza kujiona yani mimi nahisi ndo kichaa wa mwisho duniani, mimi najiona ndo mbwa wa mwisho, mimi nadhani mimi ni wakufa tu, yani mimi nadhani. Hayo ndo madhara ya dhambi. Na utakapoifanya hiyo dhambi haitakufanya ujisikie amani. Dhambi yoyote utakapoifanya haitakufanya uwe na amani.